Mambo vipi mfuataji wa Top Level TZ, ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngove Zidoni mnyama mkali, nikiwa natilika kama hivyo kwenye mic za Top Level TZ. Sasa kitu kikubwa ni kwamba ni EP ya mwanamuziki wa Harmonize IBRAAHTZ ambayo imetoka siku ya jana ikionekana kusumbua kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa sisi kama Top Level TZ tumeingia kitaa ambacho kimemlea IBRAAHTZ, kukiwa na washikaji wengi ambao kuna vitu ambavyo watavizungumzia kuhusu mwanamuziki huyu IBRAAHTZ. Ujue kuwa ni mwanamuziki ambaye amelelewa maeneo fulani hivi ya Kigamboni, lakini wapo watu ambao wanamfahamu kwa ukaribu zaidi IBRAAHTZ mpaka safari yake ya kwenda Konde Gang, ambao kila mmoja ana kitu ambacho anaweza kumzungumzia mwanamuziki huyu na mpaka kuingia katika lebo ya Konde Gang. Watu wengi sana wanazogiza kuzungumzia bana. Naanza na bro. Bro, inakuwaje?
Safi, ni aje?
Poa kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana, ni moja kati ya watu ambao uko mtaani hapo ambapo amelelewa IBRAAHTZ. Unaweza kumzungumziaje kwanza mwanamuziki huyu IBRAAHTZ kwa kifupi kabla tujaingia kwenye lengo lenyewe la EP yake?
EP yake. Ibra bana, Ibra msanii mzuri. Na nimeanza kumjua kitambo. Ibra mimi nimefanya naye mazoezi sana maeneo ya KCC. Yeye mwenyewe nadhani hata kama akiona ataelewa. Umeona? Ibra msanii mzuri. Toka zamani nilikuwa namuona yule dogo. Alikuwa anafika mbali.
Na ujio huu wa mwanamuziki Ibra mpaka kuingia katika record label ya Konde Gang kwa mwanamuziki wa kwanza kabisa katika record label ya Konde Gang. Wewe unaweza ukautazama vipi lebo hii baada ya Ibra kuingia katika record label hiyo?
Da, natarajia mambo mazuri kutoka kwa Ibra.
Yeah, ndio.
Na Harmonize hajafanya makosa kumchukua Ibra.
Yeah.
Hajafanya makosa kumchukua Ibra. Ibra
Ndio.
Ibra bana, simjeje Ibra. Ibra da.
Labda tunaweza labda kitu chingine ni kwamba Ibra katika maisha yake ambavyo kama mlikuwa mkifanya mazoezi hapo kitambo, labda ni kijana wa staili gani?
Kwanza mkarimu, pole, hapendi sifa. Yaani kiufupi Ibra bana, da. Mwenyezi Mungu amjalie tu afike, azidi kufika mbali. Afike malengo.
Labda safari yake, kwa sababu ni mtu ambaye mmepambana wote katika game ya mziki wa Bongo Flava, lakini mwenzio ametanguliza mguu mmoja mbele zaidi yako, useme ameshapita distance fulani kukuzidi wewe. Labda unaweza kitu gani ambacho unaweza ukawaaminisha Watanzania, kwa sababu wewe ni mtu ambaye umekaa naye na umefanya naye mazoezi mlihaso wote hapo nyuma. Labda unaweza kuambia nini Watanzania kwa kipaji hichi ambacho ni kipya ambacho Harmonize amekiibua?
Harmonize bana, mimi nampa hongera zake kwanza. Kafanya jambo zuri. Na azidi kuwainua wasanii wachanga, maana tupo wengi, sema wako wengi, tupo wengi. Umeona, na bado hatujatoka. Yaani bado tuko kwenye jela, nini jela ya muziki. Umeona, bado tunahitaji kutoka na sisi pia. Cha msingi na azidi tu kuinua vijana ambao bado wako chini, lakini asiibue tu ili mradi kuibua, aangalie na uwezo wa mtu. Umeona? Sasa hajafanya makosa kumchukua Ibra. Ibra yani ana nyota tuseme. Ibra yuko vizuri.
Na kipindi Ibra anatoa nyimbo zake za kwanza, bado nyimbo zake mbili za mwanzo, kuna watu wengine ambao kama kuwa hawajamuelewa vizuri hivi, lakini ujio wa EP yake ni kwamba kama watu amewastua watu wengi sana baada ya nyimbo zake kuonekana ni nyimbo kali sana. Labda kuna kitu gani ambacho chengine ambacho unaweza ukakizungumzia ambacho Ibra labda katika mziki wake ni mwanamuziki ambaye labda katika mziki wake huwa mara nyingi anapendea kuimba staili gani ya mziki?
Ibra toka nilivyomjua mimi anapenda kuimba zuku. Nyimbo zake anapenda kuimba zuku. Sijajua huko mbeleni atabadilika au la. Siwezi kujua, si unajua ni siri yake ya moyoni. Kwa hiyo mimi siwezi kumzungumzia Ibra kuhusu kuna kubadilika. Mimi najua anaimba zuku. Toka zamani alikuwa akifanya mazoezi, alikuwa anapenda sana nyimbo za MBOSSO, ASLAY. Ndio ngoma zake hizo. Na ndo kwa sababu pale tulifanya mazoezi, ikifika Jumamosi, huwaga kuna nani show fulani hivi inafanyika pale. Watu wanakuja wanaangalia, yani wale show. Tuna perform, watu wanaangalia, wanashangilia. Ibra anapenda kuimba zuku bana.
Kipindi Ibra kabla hajaingia Konde Gang, labda yeye alikuwa na malengo gani mpaka kufikia mwanamuziki mkubwa kama ambavyo anaendea sasa hivi? Labda kitu gani ambacho Ibra alikuwa akikiongea sana sana akiwa na nyie?
Ibra alipokuwa na sisi, lengo lake kubwa ilikuwa ni kutoka kimziki. Naamini nyota yake imekamilika. Hivyo bro.
Na yeye alikuwa na malengo ya kwenda kwenye record label gani? Kwa sababu tukumbuke kabla hakuja kuja hii Konde Gang kulikuwa na label ambazo zilikuwa zinaonekana ni kubwa Tanzania kama WCB Wasafi, lakini pia KINGMUSIC. Labda Ibra ilikuwa future zake kubwa sana kipindi mko naye mnafanya mazoezi alikuwa ni kwenda wapi? Labda Wasafi ama KINGMUSIC?
Yeye kama yeye alikuwa anahitaji usimamizi tu basi. Ila hakuwahi kuniambia mimi au tukikaa tupiga story ya kusema chochote kuhusu kwenda kuna lebo fulani au lebo fulani. Yeye alikuwa anachohitaji yeye ni usimamizi. Hatimaye Mungu kajalia, kapata lebo na yeye ndio msanii wa kwanza pale Konde Gang. Hivyo bro.
Labda kipindi hicho Ibra akiwa anafanya mazoezi nyimbo labda umesema za ASLAY na za MBOSSO, labda kwa sasa hivi baada ya kuingia Konde Gang unahisi kwanza atazikubali tena nyimbo za MBOSSO kama ambavyo umeongea, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama yuko kwa upande ambao unasemekana kuwa kama hauko sawa tena na WCB Wasafi, yani Konde Gang. Wewe unahisi kabisa Ibra ataendelea kukubali vile vitu ambavyo anavifanya MBOSSO ikiwa yuko WCB?
Mziki mzuri ni mziki mzuri tu. Mimi naendelea kupenda kwa sababu ukitoa kitu kizuri lazima utapendeka. Si ndio? Lazima kupenda watu. Atazidi kupenda. Sio kwamba lengo ya nini eti kaingia na nini Konde Gang aache kuna nini kukubali ngoma ya MBOSSO au Lava Lava au ya Diamond. Ai, uongo. Uongo, siamini hilo.
Watu walimkompeni sana kipindi Ibra anaanza kutoa nyimbo zake za kwanza kabisa. Ukumbuke kipindi inatambulishwa EP ya ZUCHU ni kwamba Ibra naye alitambulishwa. Watu wakaanza kufananisha ujio wa ZUCHU na ujio wa Ibra. Wewe unahisi kwa nini watu walikuwa wakiwakompeni hawa wasanii wawili, mwanamuziki kutoka Wasafi na mwanamuziki kutoka Konde Gang?
Ni watu, si unajua binadamu bwana, kila mtu anaongea kwake, ana jambo lake na moyoni. Kwa hiyo kumuongelea ZUCHU, kumuongelea nani IBRAAH, mimi sioni nani. Mimi yani kama nani tuseme mashabiki wanataka kutengeneza chuki fulani hivi Konde Gang, ila mimi yani sioni. Kila mtu ana nafasi yake.
Wewe wapo mashabiki ambao wanamzungumzia vizuri ZUCHU, wanasema kuwa ZUCHU ni mwanamuziki mzuri sana kuliko Ibra. Lakini wapo wengine wanasema kuwa Ibra ni mwanamuziki mzuri sana kuliko ZUCHU. Wewe kwa upande wako unahisi nani ni mkali zaidi ya mwenzie?
Da, hapo kuna ukali. Kiukweli mimi namkubali Ibra. Yaani kutoka moyoni namkubali Ibra kwa sababu Ibra anaimba nyimbo ambazo anazoimba mimi. Mimi napenda Zuku. Napenda sana Zuku. Kwa hiyo namkubali sana Ibra.
Ama unasema unamkubali Ibra kwa sababu ni mshikaji wako ama vipi?
Sio hivyo. Yaani sio hivyo. Ibra anaimba, yani uimbaji wa Ibra ndio uimbaji wangu mimi. Kwa hiyo lazima anachokiimba yeye na mimi ndio ninachokipenda. Kwa hiyo lazima nikipende.
Wanasema kwamba umehitaji hapa KCC ni moja kati ya vituo ambavyo vinasupport vipaji ambavyo Hamisa BSS pia ni mtu ambaye amepitia pale KCC, akiwepo Ibra pia ni mtu ambaye unasema kuwa amepitia KCC na wewe pia. Kwanza unaweza ukazungumziaje KCC ikiwa mwaka jana ni mtu ambaye alikuwa kwenye midomo mingi sana ya Watanzania ni Hamisa BSS. KCC katika vipaji hivi.
KCC pale kuna vipaji vingi, sio kuimba tu. Ni kama unavyoona THT. Umeona? Sisi tulikuwa kuna upande wa music pale kiufupi yani. Pale kuna mwalimu wa gitaa, kuna mwalimu wa vocal, kuna mwalimu wa drums. Umeona? Wanafundisha vizuri. Vizuri, nilipenda.
Kipindi cha kwanza kabisa wakati Bongo Star Search inamalizika, kuna maneno ambayo yalisemekana kuwa mtu ambaye mmefanya wote mazoezi na mmeshirikiana kwenye mambo yenu pale KCC, Hamisa BSS, ilisadikika kuwa anaenda kutambulishwa katika record label ya Harmonize ya Konde Gang. Lakini baadaye wakaja kuona kama zile maneno kama amekata hivi hamna tena. Lakini kuna wimbo wa kwanza wa Hamisa wa BSS ilionekana kurushwa katika YouTube ya Harmonize ambayo ni YouTube mpya ambayo inajulikana kama Konde Mule. Ilionekana kama Hamisa BSS anaenda kuingia mule, lakini baadaye zikakata. Wewe unahisi kwa nini ile ya Harmonize akiwa pia ni mtu wenu ambaye na Ibra ambao wote mmetokea wote katika mazoezi pale, unahisi kwa nini ilikata ile ya kumsupport Hamisi na ikamia kwa Ibra?
La bro, nidhamu ni kitu muhimu sana kwa watu ambao walikuzidi, au pia hata kama ni yani wanasema usimdharau mdogo wala mkubwa. Umeona? Hamisi kwa mimi ninavyomuona ana kiburi. Na kiburi hicho sio kwamba ni yeye, ila kuna watu wako nyuma yake. Na siwezi kusema ni nani nao, siwajui kwa sababu siwajui. Hamisi ni mtoto mdogo sana. Umeona? Kwa hiyo vitu anavyoongea mtandaoni Sidhani kama ni yeye anatoa akilini. Kuna watu wako nyuma yake. Hamisa anapotea. Sitaki kumzungumza kwa ubaya, ila Hamisa anapotea. Ajirekebishe. Umeona? Ibra, yani Ibra Mungu amfikishe. Amfikishe.
Kwa hiyo wewe Hamisi na Ibra mlikuwa wote mnafanya mazoezi pamoja.
Amfikishe malengo yake. Ndio.
Lakini baadaye ile dili ya Hamisi kwenda Konde Gang wakaicancel wakamchukua Ibra.
Yani yote unajua nini bro? Kama nilivyosema mwanzo, nidhamu ni kitu muhimu sana. Kwa mtu ambaye anajitambua, nidhamu ni kitu muhimu sana.
Mpaka sasa hivi wewe na Hamisi ni washikaji ambao mnaweza kukutana mkapiga story.
Kiukweli toka kwa BSS na alivyoachia ngoma yake nilimtafuta, yani kaona kama ananiletea namna gani vipi, si unajua? Amina mtu wa hivyo bana, da. Nilimcancel, sijamtafuta tena mpaka leo. Mpaka leo sijamtafuta Hamisi.
Na labda kwa upande wa Ibra, mtu ambaye alisababisha mpaka Ibra akaingia pale Konde Gang, labda kuna mkono wa nani ambaye ulisababisha mpaka ikawa hivyo?
Kwa mimi ninavyoelewa na nilivyosikia ni brother wake nani Ibra. Kwa sababu ndo kamfanyia connection pale nani Konde Gang. Sababu ya kumfanyia Konde Gang, kakake nani Ibra ana ukaribu sana na Harmonize. Umeona? Kwa hiyo ilikuwa wepesi sana kufika pale Konde Gang. Hivyo.
Ibra alikuwa kipindi kwa mtaani, labda alikuwa vitu vyake vingi sana vilikuwa vimebezi upande gani? Sababu tunaona wengine labda anafanya mziki lakini kuna vitu vingine ambavyo alikuwa anavifanya. Yeye alikuwa na mishe gani kitaa kipindi hicho kabla watu hawajamjua kama Ibra?
Kabla watu hawajamjua kama Ibra, da. Mimi nilikuwa namuona tu mtaani, alikuwa hana kazi yote, alikuwa anaishi home. Alikuwa home.
Kwa alikuwa hana mishe yote ambayo alikuwa anafanya.
Tena muziki tu. Yaani muda wote na muziki basi.
Sasa hivi ameenda Konde Gang, labda kuna ule ushikaji ambao mnaweza kuwasiliana, labda wewe inakuaje vipi kwa sehemu hiyo bwana, fanya michakato na mimi labda unifanyie michakato. Sababu nimesikia ngoma yako bwana ni kali sana. Kwa sababu kuna ile mipango ambayo unasema da, bwana mshikaji wangu mimi nakufanyia mipango hadi na wewe uingie hapa. Kuna mawasiliano yote wewe na Ibra?
Mawasiliano yapo. Ila sasa siwezi kusema kwa sababu yeye ana nani, ana tuseme ana nini ile? Yaani da, sijui nizungumzieje. Yaani so, hatuseme yani sio kiongozi wa pale, kwa hiyo hana majukumu ya kunani ya kusema labda anifanyie mpango namna gani. Hiyo bado sijawahi kumzungumzia mgusia kuhusu hivi kwa sababu yeye mwenyewe bado anahitaji kuchomoka. Bado ndo anaanza tuseme yani. Ndo bado ndo anaanza safari, hajafika huko. Kwa hiyo sijamzungumzia chochote kuhusu mipango hiyo.
KONDEBOY Harmonize, wewe kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje baada ya kuchukua kipaji hichi kipya?
Ile jeshi kama anavyojiita jeshi. Ile jeshi.
KONDEBOY jeshi.
Jeshi. Ile jeshi. KONDEBOY ameona mbali.
Pale amecheza ama amelamba garasa?
Amecheza. Amecheza. Kama Pele anasema.
Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, bado niko kitaani maeneo ya Kigamboni, kitaa ambacho kimemlea Ibra na washikaji wengi sana ambao wanamfahamu Ibra kwa ukaribu zaidi. Lakini pia niko na washikaji wengine ambao wanaweza kumzungumzia Ibra kwa ukaribu zaidi. Niko na mshikaji amevaa anaita barakoa. Bwana inakuwaje?
Fresh bro.
Kama kawaida.
Mzuri.
Bwana ni moja kati ya watu ambao mpo hapa maeneo ya Kigamboni, Kitani, ambao wengi mnaweza mkamzungumzia Ibra kwa nafasi moja ama nyingine. Kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje mwanamuziki huyu ambaye amekuja sasa hivi mpya katika game ya muziki wa Bongo Flava?
Yeah, labda naweza kumzungumzia Ibra kutokana Ibra kwanza ni mshikaji wangu sana, yani ukiachana pia ni kwa msanii, nilikuwa yani alikuwa mtu wa karibu sana kwangu, alikuwa mshikaji. Unaona wote tulikuwa pamoja KC, tulikuwa tunafanya mazoezi yote, ingawa mimi nilikuwa katika upande wa maigizo, yeye kwa katika upande wa muziki. Sometimes anakuja labda Ibra ni mtu mmoja ambaye labda nimuelewa kwa ufupi. Yaani anaweza kabla amekwama sehemu, anataka ushauri, anaweza akamfuata, hajalishi labda ni mkubwa mdogo, anaweza akamfuata akaomba ushauri. Na mimi labda sometimes naweza labda nikakwama kimawazo kinini, nikamfuata pale tukabadilishana mawazo yani. Kiufupi yani ile kufika hata pale nani Konde Gang hajakosea, ni talent na pia ni uwezo wake ndio kilichofikisha pale.
Baada ya yeye kusajiliwa katika record label ya Konde Gang kama mwanamuziki wa kwanza, washikaji wa kitaa kwanza mlijisikiaje?
Tulijisikia amani sana kutokana, unajua kwanza katika kundi mkiwa hata kama watu watano wanne, mmoja wenu anapopata nafasi ni jambo kubwa sana ujue. Na yani yeye kutangulia kwake na sisi tupo nyuma yake na pia tunafuatia. Yeah.
Konde Gang kulikuwa na mwanamuziki alikuwa nimemuuliza mshikaji anayewekisha Kigamboni, naye ametokea Kigamboni kwenye BSS, anaitwa Hamisi wa BSS. Lakini aliachwa, lakini akachukua mwanamuziki mwingine ambaye anatoka huku Kigamboni ambaye anaitwa Ibraah. Kwa upande wa mashabiki, kama wewe mmoja kati ya mashabiki, unahisi kuna kitu gani ambacho kilichezewa hapa katikati?
Hakuna kilichochezewa, bali ni uwezo wa mtu. Mimi naweza kusema labda Ibraah kamzidi Hamisi, labda yani kuna vitu labda tunaweza kusema labda kamzidi, kwa sababu Hamisi pia ni msanii mzuri, ila tabia ya mtu labda unaona pengine labda ndio isababisha labda yani Hamisi kutokwenda Konde Gang, na ndio sababu mpaka huyo nani Ibraah kupata hiyo nafasi. Labda yani pia ni kikubwa nini uwezo wa mtu na yani na nidhamu pia. Kikubwa sana unajua pia ni nidhamu. Naweza kusema labda nidhamu ndio kilichomfikisha Ibraah pale yani. Yeah.
Bwana, mashabiki wengi kwamba wanamzungumzia Ibraah kwenye upande wa nidhamu kama mshikaji fulani ambaye ana nidhamu sana, na ndio maana pia Harmonize Konde Boy Jeshi akaweza kumkubali Ibraah na kumuingiza katika record label ya Konde Gang kama mwanamuziki wa kwanza kabisa. Lakini pia niko na brother mwingine ambaye kwa upande wake anaweza kumzungumzia Ibraah kwa upande wake. Bro, inakuwaje?
Fresh vipi?
Poa bwana, EP bwana ya Ibraah bwana imetoka bwana. Wewe kwa upande wake nyimbo nahisi utakuwa umezisikia, unaweza kumzungumziaje hichi kitu?
Ibraah nikimcheki mimi kama mimi nikimcheki Ibraah naona kama namuona Harmonize kipindi ndo anaingia Wasafi pale. Naona kabisa ni jicho lingine limekuja. Ibraah ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anaweza. Mimi simjui sana lakini anachokifanya ndio kitu kimefanya nimemjua.
Utokaji wa EP yake sasa hivi imekuwa ni gumzo sana kwa nyimbo zake ambazo amezitoa sasa hivi, na watu wengi wakimfanisha kama mwanamuziki ambaye amekomaa hivi kwenye game, lakini na wakati ni mwanamuziki mpya kabisa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Wewe unahisi kitu gani ambacho watu wanakiona mpaka kutoa comment nyingi za pongezi?
Kitu kinachoonekana kila mtu anaona, mtu anapofanya kitu kizuri kila mtu lazima asikie na kuona. Ibraah ni msanii mzuri, anaimba, ana uwezo, ni mtu ambaye anajua. Ndio maana mpaka leo tumekaa makundi makundi tukimwongelea yeye, ni mtu ambaye anaweza.
Unamuona wapi Ibraah baada ya miaka miwili mbele?
Ibraah namuona ni mtu ambaye anakuja. Yaani ni mtu ambaye anakuja mwenye uwezo ambao kidogo uko tofauti na wengine. Ana uwezo uko juu. Ni mtu ambaye anajua. Ni msanii mmoja ambaye ni chipukizi sawa, ndio kwanza anaanza. Lakini matunda yake nayaona. Yaani kwa kama vile kwamba namfananisha si na msanii gani hapa Tanzania. Kama sioni, ni msanii mmoja ambaye ana talent nyingine kabisa mpya. Imeingia hata
Au unampa misifa mingi sababu ni mtoto wenu au Kigamboni?
Ibraah simjui hata kwa macho, mimi nilikuwa mara nyingi kwa sijamuona sana, lakini kitu anachokifanya ndio kimefanya leo hii mimi nisimame na kusema kuwa kwamba jamaa anaweza, ana uwezo. Wala sio kwamba hivi si ni mtoto wa nyumbani, si mimi mwenyewe hata sio nyumbani hapa, lakini ni mtu ambaye anaweza huyo, anajua.
Bwana, anatisha sana. Lakini pia bado nipo na watu wengi sana ambao wanaweza kumzungumzia Ibraah kwa namna moja ama nyingine kutokana na ujio wake unaonekana kama anakuja kusumbua hivi kutokana na EP yake vile ambavyo imetoka siku ya jana, lakini inafanya vizuri kweli kweli. Lakini nipo na mmoja kati ya watu ambao wananyolewa hapo bwana, anafanyiwa vitu fulani. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kama kawaida.
Good.
Bwana, mmoja kati ya mtu ambaye umekuja maeneo hapa kupata huduma bwana. Bwana, kwa upande wako nahisi utakuwa kuna baadhi ya ngoma ambazo utakuwa umezisikia hata kama hazitoki kwenye EP, lakini za kwanza za mwanamuziki huyu Ibraah. Kwa upande wako unaweza kumzungumziaje Ibraah?
Ibraah namfahamu kama msanii, kama wasanii wengine.
Ndio. Labda ujio wa Ibraah kwenye mziki wa Bongo Flava, ikiwa ni mwanamuziki mpya tu ambaye ametoka mwaka huu na tena ni miezi kama miwili hivi. Kwa upande wako unaweza ukamtazama vipi?
Kimtazamo mi siwezi kumzungumzia sana na sijui, ila nachoweza kusema akaze pale anapoona yeye anafanyaje, anaweza.
Bwana akaze pale ambapo anaona yeye anapaweza. Lakini niko na brother mwingine hapa bwana, yuko busy kinoma noma na simu bwana. Bro, inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh, mambo vipi?
Fresh fresh.
Bwana, ni moja kati ya watu ambao mko hapa Kigamboni. Nahisi kuna kitu chochote ambacho mtakuwa mnakizungumzia. Lakini kwa upande wako tunakuja kwa upande wa Harmonize Konde Boy. Unaweza ukazungumziaje kwa mziki wake na hapa ambavyo amefika na mpaka kumiliki mwanamuziki wake?
Kwa Harmonize mimi naweza kuona yuko vizuri na lebo ya Harmonize mpaka ameanzisha mpaka ameweza kumchukua msanii Ibraah. Is a good guy.
Ndio.
Yes.
Mmoja kati ya wasanii wakubwa sasa hivi East Africa na Africa ni Konde Boy. Watu wengi sana huwa kuna vitu ambavyo wanavizungumzia kuhusu Harmonize Kutoka WCB ni kwamba kama wakisema kuwa atapotea hivi, wewe kwa upande wako unahisi hiyo ni kweli kwa Konde Boy anaenda kupotea?
Konde Boy hawezi kupotea kwa sababu amepata management nzuri na bosi mzuri ambaye anaweza kufanya naye kazi kwa uelewa mzuri. Kwa hiyo kupotea ni
Lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao wametoa EP ambazo zimetoka kwa nguvu sana, kwa kasi sana, ikiwa ni mwanamuziki mpya kabisa wa muziki wa Bongo Flava. Unahisi kwa nini ni kitu gani ambacho kimesababisha kuwa Ibraah aingie kwa nguvu sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava na Watanzania wengi sana kumtaja, kumweka midomoni mwao?
Kwa uelewa wangu Ibraah, kwa mimi ninavyomuona ni msanii ambaye naye anajaribu naye muziki ili aweze kufanyaje kutoka. Kwa hiyo Ibraah naye yuko vizuri. Mpaka Harmonize ameweza kumchukua Ibraah, inaonyesha kwamba Ibraah yuko vizuri, na Ibraah naye anatu inspire watu wengine ambao hawako kimuziki, wanaofuatilia muziki nao waweze kujitahidi katika muziki yao. Kwa hiyo Ibraah mimi ninavyoona kadri anavyoendelea ku trend katika muziki yake na kazi zake za kimuziki, na kuelekea iko vizuri.
Kwa hiyo Ibraah tunampeleka kwingine sasa, Ibraah to the world.
Yeah, Ibraah next level sasa hivi.
Hatari sana bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, nipo kitaa ambacho kimemlea Ibraah, wanakuambia mitaa imetulea. Sasa hii ndio mitaa ambayo IBRAAHTZ amelelewa maeneo ya Kigamboni, na unavyoona hapa ni kwamba tunapiga story na wale watu ambao wanamfahamu kwa ukaribu zaidi Ibraah, la sio kwamba labda mtu amepangwa hapa, hamna kitu kama hicho. Ni kwamba watu ambao wanamfahamu vizuri kabisa Ibraah, yani mitaa yake ambayo ametokea. Kwa kama unavyoona ni kwamba kila mtu anamzungumzia kwa mazuri Ibraah, hamna hata mtu mmoja ambaye amemzungumzia kwa mabaya, kwamba Ibraah kama ni mwanamuziki ambaye anakubalika sana hivi maeneo ya Kigamboni, na pia ukiachana na hivyo ni mwanamuziki ambaye watu wengi wanamtabiria vitu vingi vizuri kutokana na respect yake labda mitaani ambavyo alikuwa akiishi tofauti na watu wengine. Nimeona kugusia mtu ambaye kama ulikuwa hujui hiyo, chukua na kuambia kwamba Ibraah ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya mazoezi na Hamisi wa BSS, brother wa kwanza kabisa alieleza kwamba ni watu ambao wametokea wote, yani wamefanya mazoezi sehemu moja na watu ambao wanajuana. Lakini Konde Boy jeshi for everybody aliamua kumchukua Ibraah, na kati mwanzoni kulikuwa na skenda ambazo zilikuwa zikisemekana kwamba Hamisi wa BSS anaenda kusajiliwa kama mwanamuziki wa kwanza kabisa katika record label ya Konde Gang, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Ni kwamba IBRAAHTZ, mtu ambaye alikuwa akifanya mazoezi na Hamisi wa BSS, ameweza kuwa mwanamuziki wa kwanza kuingia katika record label ya Konde Gang. Lakini kitu ambacho kinasemekana kwamba Harmonize aliweza kumcancel hivi Hamisi wa BSS kama alikuwa na mdomo mdomo sana, yani mtu ambaye anaongea ongea sana, kwa hiyo kama alimcancel fulani hivi na kumchukua IBRAAHTZ. Sasa kitu cha muhimu ni kwamba tufunge kwa hivi bro, mimi nataka kuambia kitu cha mwisho wafuatiliaji wa Top Level TZ ambacho unaweza kuambia watu kuhusu mwanamuziki Ibraah, kuaminisha kitu fulani hivi kwa kipaji hichi kipya.
Mimi nachowaambia wamsupport kijana Ibraah.
Ndio.
Wamsupport aweze kufika mbali zaidi ya pale alipo.
Kama unavutia upepo hivyo, sababu unajua Ibraah akitusua kule baadaye nini aweze kukuacha mwana.
Siwezi kusema hivyo na siwezi jua maoni mwake. Umeona? Usiseme hivyo. Ila mimi namwambia mema.
Ndio.
Mungu amwezeshe. Hivyo.
Bwana mfuatiliaji wa Top Level TZ, hii ilikuwa ni moja kati ya interview ambazo nimepita maeneo ya Kigamboni. Kitu cha muhimu ni kwamba ili mradi utishe zaidi uweze kukaa kwenye chama la wana Top Level TZ anytime. Subscribe, kisha ni muhimu zaidi ukaacha comment yako hapo, umeonaje hichi kitu ambacho kinaendelea kumhusu mwanamuziki Ibraah. Lakini utishe zaidi na zaidi na zaidi, bonyeza alama ya kengele ili mradi uweze kupata habari zetu kila wakati. Nijui kama Steven Ngovi Ngovi Zidon. Asante.
Eyo Gwanta Gwai, Zindwa Manda Magaveri, Nigga everybody. It's Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.